Tunavuka boda na tunakupeleka Uchina katika makala yetu ya Fahamu China hii leo, ambapo tunaangazia juhudi ambazo zimeanzishwa za kuboresha njia za maji katika miji mitatu ya delta ya mto Yangze mashariki mwa China. Miongoni mwa juhudi hizo ni kuondoa magugu maji ili kufungua njia za maji hayo na kufanikisha mipango ya ustawi wa maji hayo inayochangia pakubwa uchumi wa taifa hilo la Uchina.
Miji mitatu katika delta ya mto Yangze mashariki mwa China, mojawapo ya maeneo yenye ubunifu zaidi wa kiuchumi nchini China, inaungana ili kuboresha zaidi njia za maji kufuatia miaka ya hatua madhubuti ambazo zimethibitishwa kuwa na ufanisi. Makutano ya China Mashariki yanajumuisha Shanghai na mikoa ya Zhejiang na Jiangsu ambayo yamefunikwa kwa wingi na mito na maziwa. Awali, mito na maziwa ya kuvuka mpaka daima imekuwa tatizo la utawala kwa sababu ya majukumu yasiyoeleweka na mifumo duni. Pamoja na maendeleo jumuishi ya kijani katika delta ya mto Yangze, serikali tatu za mikoa hiyo zimeanza kufuatilia ulinzi wa pamoja. Mto Taipu wa karibu kilomita 58 ni mto muhimu katika bonde la ziwa la Taihu katika eneo hilo. Kila katikati ya majira ya joto, hali joto ya juu inayoendelea ingesukuma gugumaji spishi vamizi ndani ya mto. Ukuaji wao wa haraka ulileta tishio kubwa kwa bionohai na kushindana na mimea asilia kwa maji, virutubisho na nafasi. Kwa jiji la juu la mto la Suzhou, mto Taipu ndio njia ya mafuriko na njia ya maji ya ziwa Taihu. Kwa hivyo kuna mahitaji ya ubora wa maji ya jiji hilo. Hata hivyo, kwa Shanghai ambayo iko chini ya mkondo, mto huo ni njia ya kusambaza maji ya kunywa.